Mheshimiwa Katibu Mkuu, kwa niaba ya serikali tunaomba tukukaribishe katika mkoa wetu wa Arusha, mkoa wa wajanja kuliko mikoa yote duniani, watu wa kweli, majasiri, wasioyumba kusimamia haki zao, mkoa ambao unaongoza kuunganisha si tu Tanzania bali bara zima la Afrika katika utalii, mkoa wenye wafugaji na wanaojua thamani ya mifugo, mkoa wa wachimbaji wanaotangaza duniani umuhimu wa Tanzanite. Kwa kweli, Mheshimiwa Katibu Mkuu, ujisikie fahari ya kwamba leo umekanyaga katika mkoa wa Arusha hali maarufu kama makao makuu ya Afrika Mashariki. Wananchi hawa wanazidi kuongezeka. Ukiangalia kwenye sensa ya mwaka 2002 utaona kuna tofauti kubwa na sensa ya mwaka 2022. 2002 tulikuwa takriban watu 28 kwenye kilomita moja mraba. 2022 tukaongezeka mpaka watu 68. Pato letu limeongezeka kutoka 2013 kati ya milioni 1,900,000 kwenda 2022 milioni 3,500,000. Mheshimiwa Katibu Mkuu, tumeongeza pia, ukiangalia kwenye pato la mkoa kwa ujumla tulikuwa na takribani trilioni 4.5 na hii 2022 chini ya Daktari Samia tumeenda kwenye trilioni 8. Lakini kama haitoshi, mkoa pia unaendelea kufanya vizuri katika sekta ya utalii, ikiwa ndio kipaumbele kikubwa cha uchumi wa mkoa wetu. Tunakuja kilimo, tunakuja madini na shughuli zingine, na sasa tuna kauli mbiu yetu tunasema T3, maana yake Arusha ni tourism, trade and transportation. Nimeongea kidogo Kisukuma. CCM oye! Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Katibu Mkuu, mkutano huu ni wa kwako. Sisi kwa upande wa serikali tunafanya kila iwezekanavyo kuhakikisha kwamba tunaleta yale ambayo nyinyi mmetuelekeza kutekeleza kwa mujibu wa ilani 2020-2025. Kama ulivyoona makamisa walioko hapa wanaendelea kufanya kazi yao vizuri, wanachapa kazi, na wale wasiochapa kazi ninawapiga spana kweli kweli kuhakikisha kwamba kile ambacho nyinyi mnakitaka kifanyike kinafanyika kikamilifu. Mheshimiwa Katibu Mkuu, ziko changamoto kwenye mkoa wetu. Changamoto namba moja ni migogoro ya ardhi. Migogoro hii ambayo imekuwepo ipo kati ya kijiji na kijiji, ipo kati ya tarafa na wilaya, iko kati ya wilaya na wilaya, iko kati ya taasisi na wananchi, iko kati ya mashamba yanayomilikiwa na wawekezaji na wananchi wanaoishi katika maeneo hayo. Kwa kweli migogoro hii imegawanyika katika makundi mengi, lakini kuhakikishie tu chini ya waziri wetu Comrade Jerry Silaa, nami nikiwa mkuu wa mkoa wa Arusha, tunahakikisha kwamba kila mwenye haki anapata haki yake ili ardhi isiendelee kuumiza wananchi. Mheshimiwa Katibu Mkuu, lakini pia kuna changamoto ya ajira kwa vijana, na ndio maana tunaungana na Daktari Samia kuhakikisha kwamba tunakuza sekta ya utalii ili sekta hii iweze kutengeneza ajira nyingi sana. Malengo ya serikali yetu ni kuwa na watalii milioni 5. Sasa tuko na watalii takriban milioni 1,800,000 laki 9. Tuna imani kwa kazi kubwa na maelekezo ya Daktari Samia na usimamizi na utendaji mkubwa ulionao wewe kwenye ilani yetu, tutafikia malengo hayo kwa kuongeza vyumba vya kutosha, kwa kujenga mazingira rafiki kwa wawekezaji na hatimaye tuweze kufika kwenye malengo ambayo kweli Chama cha Mapinduzi kielekeza. Mheshimiwa Katibu Mkuu, mkutano huu sio wangu, lakini ni furaha tu ya kukuona wewe na ndugu zangu kama kakaangu Makala Labia kututembelea, na imani kesho tutapata nafasi nzuri zaidi kwenye mkutano mkuu ambao tumeuandaa pale katika jiji letu la Arusha ili tupate kukueleza nini serikali ya Daktari Samia imefanya ndani ya mkoa wetu wa Arusha kwa miaka hii mitatu akiwa madarakani. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Katibu Mkuu, mimi kwa unyenyekevu mkubwa niko tayari kupokea na kutekeleza maagizo yako yote yakiwa ni maagizo halali ya Chama cha Mapinduzi.
Wananchi wenzangu wa Monduli na Makuyuni, assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe, asifiwe sana. Tumsifu Yesu Kristo tena. Sichukui muda mwingi, naomba Niongee mambo mawili tu. Kwanza, moja la shukrani. La shukrani kwa sababu ya ushirikiano wa viongozi ambao Mama Samia Suluhu Hassan ametusaidia wote wa mkoa wa Arusha na watu wa Monduli. Na kipekee nilikuwa sijafikiria kusema hivi, lakini lazima niseme bila aibu. Mdogo wangu Makonda, hongera, karibu sana Monduli unasema. Kwa sababu nasema hivi kwa sababu Mheshimiwa Katibu Mkuu, wilaya ya Monduli ina historia ndogo tu, changa tu. Ina kata 20, inatokea kule Lemoti, Lepsale, Moita, Engaruka, tunakuja mpaka kwenye bonde hili la kwetu la Mto Mbu, tunakuja na mpaka vijiji vyetu vya Mswakini. Lakini tuna baraka kubwa sana. Baraka yetu kubwa ni kwamba serikali imetupendelea kwa sababu imetupatia eneo la mafunzo ya kijeshi ya Afrika nzima yanafanyika Monduli. Ni heshima kubwa sana. Lakini Mheshimiwa Katibu Mkuu, heshima hiyo hiyo ndio ambayo bahati mbaya 80% ya wananchi wa Monduli ni wafugaji. Kwa hiyo tunashukuru heshima, lakini tunakosa sehemu za malisho. Ni changamoto kubwa sana. Nisipoongea kama mbunge haitakuwa na maana kabisa. Kwa Mheshimiwa Katibu Mkuu, wakati tunakwenda kwenye kura kesho kutwa za serikali za mitaa na vijiji, tunaomba mtuangalie Monduli kwa jicho kidogo tofauti. Mimi nimepewa heshima ya kuwakilisha hawa watu. Alafu nyie Makuyuni mna bahati nyie, kila kiongozi ni hapa tu. Tumesimama hapa Makuyuni wakati amekuja hayati Magufuli, tulifanya mkutano pale chini, na mabango ambayo alikuwa amesimama yalikuwa ya fidia za Makuyuni. Akaniambia kama unataka ubunge tena, hakikisha fidia wanalipwa watu wote hawa. Na Mungu akasaidia, fidia watu wote Makuyuni walilipwa, wote wamelipwa. Lakini sio hivyo tu, alikuja Mama Samia, tuliongea mkutano kwenye gari pale, nikamwomba maji, nikamwomba na barabara ya kuelekea Selela na Engaruka. Tunaomba kwa moyo unyenyekevu wote, Mheshimiwa Katibu Mkuu, tumepokea kila kitu ambacho Mama Samia ametuahidi. Tunashukuru sana sana, lakini yote yametokea kwa kauli ya Mama Samia Suluhu Hassan ikiwa hapa hapa Makuyuni, hapa Makuyuni. Nilikuomba, naendelea kuomba, kusisitiza, kuna miradi miwili mikubwa ambayo ndio itasema ubunge wangu umefanya kazi gani. Na miradi hiyo ni mradi wa maji kutoka kule Arumeru kuja hapa vijiji 13. Lakini wakati nakuomba sikujua Mama Samia anafikiria nini, kwa sababu jana tumeshapokea mabomba yote ya mradi huo. Tunakushukuru sana. Na naamini ni kauli yako sehemu, kwa sababu mabomba yote tumepokea vijiji mpaka tunakuja Kunanja, na mradi mwingine unaanzia hapa Makuyuni. Lakini sio hivyo tu, kuna mradi wa bonde la Mto Mbu ambalo lina mafuriko sana, lakini ambalo pia likitumika vizuri ni sehemu kubwa sana nzuri ya irrigation kwa wale ambao watu wanataka wakalima siku zote. Tumepata bilioni 20, zile hela bado hazijafika. Tunakuomba Mheshimiwa Katibu Mkuu, miradi yote hii wakandarasi wamesaini na wametuahidi wananchi ni miezi 24.
Tunakuomba Mheshimiwa Katibu Mkuu usimamie, tunajua unatupenda, utasimamia sana. Namalizia nisiwachoshe. Sitaweza kushuka kwenye jukwaa hili bila kushukuru Dr. Emmanuel Nchimbi kwa mambo ambayo umemtendea mzee wangu mzee Lowassa, kwa mambo umetendea kwa heshima. Narudia, sitaona aibu kama nikosea, Mungu anisamehe, lakini Dr. Emmanuel Nchimbi, siku ile ulitoka kwenye kamati kuu ya mchakato ule wa urais, ulitoka kwa heshima. Kwa sababu gani? Ukasema, ukaendesha waandishi, ukasema nimetoka kwa sababu kanuni za chama zimekanyagwa, sitasimama. Kanuni za chama zimekanyagwa, sitavumilia. Leo wewe ni katibu mkuu wa chama, kwa Mungu akuongoze ukasomee kanuni zikanyagwe tena, zisikanyagwe tena. Mungu amekuamini, Rais Samia Suluhu Hassan amekuamini. Sisi wa Monduli tuseme nini? Tunakuamini, tunakupenda sana, tunakupenda kuliko. Ningeweza kutoa chochote kwenye boma ile ya ng'ombe zile ningetoa, lakini shangazi yangu Makalaine amekupa zawadi ambayo ameishona kwa mwezi mzima kwa ajili ya kuongea na wewe tu kwa heshima kubwa. Baada ya kusema hayo, jamani, wana Makuyuni, niseme nini? Mimi mnanipenda najua, mnanidekeza mno mpaka na mimi sina cha kusema kabisa, lakini malizie nishukuru ushirikiano kwa viongozi wote wa wilaya. Nikushukuru dadangu Namelo sana kama mleki wetu, nikushukuru mwenyekiti wangu wa chama Lengima, nikushukuru mwenyekiti wangu wa halmashauri ndugu yangu Kadogo. Anapenda kunivuruga wewe, lakini ndugu yangu tu hauna ujanja. Lakini niwashukuru wote na ndugu yangu James Millya, mheshimiwa rafiki yangu mbunge, umetuongoza vizuri CCM. Sina la kusema zaidi jamani, asante, mbarikiwe sana.